Karibu sana mfuatiliaji na mtazamaji wa Extra Online TV. Hakikisha umekwisha kusubscribe kwa ajili ya kuzipokea taarifa mbalimbali za kimichezo pamoja na burudani. Lakini kama tayari umekwisha kufanya hivyo, niseme shukrani sana, naendelea kuwa nasi sako kwa bako kwa ajili ya kujuzana taarifa mbalimbali za kimichezo. Pasina shaka mzima na buheri wa afya. Hapa mimi mwenyewe ni mzima kabisa, hali ya hewa kwangu inasema inshallah Mwenyezi Mungu anaendelea kuibariki. Lakini kikubwa zaidi nikiendelea kukujuza taarifa mbalimbali za kimichezo ni kuhusiana na mshambuliaji wa Yanga Fiston Abdulrazak amesema kuwa amejiandaa vema kuelekea mchezo wao dhidi ya wekundu wa Msimbazi Simba na yupo fiti kuwamaliza. Kauli ya Fiston inakuja kuelekea mchezo wa ligi kuu bara ambao utazikutanisha timu hizo mbili Jumamosi hii kwenye uwanja wa Mkapa. Watano hao au wachezaji hao ambao ni watani wa jadi katika mchezo wa mzunguko wa kwanza uliochezwa Novemba 7, 2020 walitoka sare ya bao 1-1. Lakini akizungumza na Extra Online TV, Fiston amesema kuwa upande wangu nipo salama, sina shida yoyote, nazidi kumwomba Allah tabaraka niwe salama siku hiyo ya mechi ili kuisaidia timu yangu ya Yanga. Nina imani timu yangu itaweza kushinda mchezo huu maana tumejiandaa vizuri na tunajiamini kuhusiana na hili. Najua ni mchezo wangu wa kwanza wa dabi hapa Tanzania, ila sina pressure na mchezo huo maana nimecheza mechi nyingi sana kubwa na nikafanikiwa kuisaidia timu yangu. Ingawa nafahamu mechi itakuwa ni ngumu sana katika siku hiyo ya Jumamosi, lakini sina budi kusema nimejiandaa vema na mchezo huo na kukabiliana na baadhi ya wachezaji ambao wapo katika kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba. Yalikuwa ni maneno yake Fiston kutoka klabu ya Yanga, ambaye ni mshambuliaji, ana uhakika na ana imani kuhusiana na mchezo huo ambao unachezwa siku ya kesho kutwa ambao ni Jumamosi katika uwanja wa Mkapa majira ya saa 11 kamili za jioni. Pasi na shaka tumuombe Allah atubariki wote kwa pamoja, sisi wanafamilia wa Extra Online TV, sisi wapenda soka na hawa wachezaji kati ya Young African pamoja na wekundu wa Msimbazi Simba. Mwenyezi Mungu awafanyie kila laheri siku hiyo waweze kuicheza hiyo dabi yao na tuweze kujua, maana kila mmoja ana hamu au tuseme ana kile kimunkari cha kujua kati ya wekundu Msimbazi Simba pamoja na Young Africa ni nani ataibuka mshindi katika dabi hiyo. Fiston yeye kashajiandaa vema na yupo tayari kwa mchezo huo kwa ajili ya kusaka alama tatu, lakini pia kwa ajili ya kuleta ushindi katika klabu yake ya Young Africa. Lakini nao wekundu Msimbazi Simba wana yapi ya kusema baada ya hili ambalo Fiston ameweza kusema kwamba wana uhakika na mechi hiyo kwamba wanaweza kuondoka na alama tatu na ubingwa ukaendelea kunawiri au kuendelea kuvutika karibu katika klabu yao ya Young Africa kuhusiana na hili ambalo linaendelea, ambapo kila mmoja ameweka macho yake na masikio na akili yake na utulivu kwa ajili ya kuitazama dabi ya Young Africa na wekundu wa Msimbazi Simba siku ya Jumamosi. Pasi na shaka mimi nitakuwa hapo nikiendelea kukujuza taarifa mbalimbali za kimichezo kuhusiana na mchezo huo, na wewe basi endelea kurahani Extra Online TV kwa ajili ya kuzipokea hizi ambazo na kujuza na kukuletea kila wakati kwa ajili ya kukupa taarifa mbalimbali ambazo zinahusiana na michezo pamoja na burudani. Hivi punde nitaendelea kukuletea taarifa zingine. Kikubwa zaidi, fanya kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele, lakini pia usisahau kudondosha comment na kulike pale ambapo unaitazama Extra Online TV. Langu jina ni Lulu Jafar, Facebook, Instagram pamoja na Twitter utaweza nipata huko kwa ajili ya kuendelea kujuana zaidi na kujuzana taarifa mbalimbali za kimichezo pamoja na burudani. Karibu sana, niendelee kukuambia tuungane sote sako kwa bako kwa ajili ya kujuzana hizi na zile pale. Langu jina ni hilo hilo, Lulu Jafar.